Tumekubaliana na hawa viongozi wenu wote. Mimi nimekubaliana na gavana wenu Mheshimiwa Wakujaa, huyu Mwadime, mtu wa kujaza, si ndio? Tumekubaliana na yeye ya kwamba kazi kwanza, siasa baadaye. Ati kazi kwanza, ati kazi kwanza. Wale wasituletee vitimbi na sarakasi na fitina na mambo ya matusi na ukabila na mambo ya chuki, wasituletee. Sisi tuko kazini, tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Watu wa Taita Taveta, tunaelewana? Na mimi naheshimu viongozi wote, na mimi nataka nimweleze kila kiongozi, wachana na fitina bwana, wachana na matusi, wachana na kuitana majina. Ambia hawa wananchi wa Kenya maono yako, tuambie ajenda yako, tuambie sera yako, tuambie mpango yako. Wachana na matusi, wachana na ukabila, wachana na chuki, wachana na kubagua wengine. Sisi tunataka Kenya moja, kwa sababu umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Wangapi wanasema tuwe wamoja jameni? Wangapi wanasema tuwe wamoja? Na ndio mimi nimesema hivi, mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident, it was not by default. We created the broad based government so that we can bring all the people of Kenya together, because in unity we can succeed, and unity is strength. Mimi nawauliza, najua mwaka wa 2022 hapa tulipiga kura upande huu na upande ule, ni kweli ama si kweli? Lakini neno la Mungu linatuambia mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. Na wauliza watu wa Taita Taveta County, tuungane tusiungane bwana? Tuungane tutengane? Wangapi wanasema tuungane bwana? Tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa, mimi bado niko na mambo ya kwenda kuanzisha stadium. Mimi bado niko na maneno ya kwenda kuanzisha market. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Taita Taveta County, mimi tutatembea pamoja na nyinyi sambamba. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nikiwa rais kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu, Mungu anijalie, ni kuwaunganisha Wakenya wote pamoja. Tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu tukisimama pamoja tutapata baraka ya Mungu, tutakuwa na nguvu na Kenya itasonga mbele. Kenya hii, ndugu zangu, haiwezi kubadilishwa kwa siasa ya bure, mambo ya matusi, mambo ya majina, mambo ya ukabila. Haya ni mambo ambayo hayana nafasi katika taifa letu la Kenya. Na kiongozi yeyote mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu hafai katika taifa letu la Kenya.